Uwekezaji katika elimu ni jambo ambalo katika miaka hii mitatu Mheshimiwa Rais ameliwekea msimamo mkali, makini na usioyumba kwa namna zifuatazo.
Sawa sawa.
Kwanza tukasema ukiangalia tathmini ya wanafunzi wengi sana kwenye madarasa ya chini wanaacha shule.
Mhm.
Shule ya msingi na sekondari.
Mm.
Wengi sana takwimu zinaonyesha wana drop. Kuna sababu nyingi, lakini sababu moja kubwa ni uwezo wa wazazi, hususan maeneo ya vijijini kuwasomesha.
Kusomesha. Mm.
Elimu ni ghali. Wazazi wengi hawataki kufanya ujinga kwenye elimu.
Mm.
Wanajitahidi, wanapambana, lakini kuna maeneo yalikuwa yanawashinda. Serikali hii ikafanya uamuzi mgumu lakini makini kwamba basi mzazi tusaidiane. Serikali tayari inaajiri walimu, inajenga madarasa, inawalipa mishahara walimu, lakini hapana, hebu tukupunguzie kidogo maumivu zaidi mzazi. Sasa wewe mlete tu kijana shule, walau awe na uniform na raba kidogo. Haya mambo mengine ya shuleni haya tuachie tena sisi serikali.
Mm.
Ndio muktadha na umuhimu wa kitu kinaitwa elimu bure. Ada yote inagharamiwa na serikali. Na watu wanafikiria elimu bure ni ada tu.
Mm.
Kuna gharama nyingine zote za uendeshaji wa shule.
Mm. Ndio.
Labda tu itokee maeneo kama tulivyotoa mwongozo wakati fulani, kama kuna mtu anafadhili kitu, kuna michango wazazi wanadhani wasaidie, ipite kwa mkurugenzi, ikiliziwa hakuna shida.
Mm. Yeah, hakuna shida.
Lakini ada tumeondoa, sijui chakula wanafunzi, sijui kuwagharamia wa boarding, uendeshaji wa shule kwa ujumla wake serikali imebeba.
Mm.
Ni dhamana kubwa na ni dhamana ya kihistoria. Katika mwezi mmoja tu serikali inatenga bilioni 23 nukta 85, bilioni 23 na milioni 850.
Mm.
Hii ni fedha kubwa sana ambayo Watanzania wangehitaji pia katika maeneo mengine, lakini kwa kuzingatia na kuheshimu umuhimu wa elimu tunaipeleka.
Mm. Umuhimu wa elimu.
Sasa kwenye hii elimu watu pia waielewe elimu bure. Kuna mageuzi mengine yamefanyika. Mimi nishawahi kuja hapa Mbeya kwenye kazi nyingine huko za ukaguzi wa elimu na nini.
Mm. Sawa sawa.
Tukaenda wilaya moja, sijui nihitaji labda nisihitaji. Sasa moja ya changamoto kubwa kwenye elimu huko nyuma pia kulikuwa kuna ruzuku fulani inatolewa, lakini watu walikuwa hawajui ile ruzuku ilikuwa inakwenda kwenye halmashauri labda au mkoani au wilayani.
Mm. Mm.
Ikitoka pale ndio fedha zigawanywe sasa ziende kwenye shule moja moja. Nitakwambia kama kuna jambo lilikuwa linarudisha nyuma sana elimu yetu ni hilo.
Aha.
Fedha nyingi zilikuwa haziendi.
Zilikuwa hazifiki.
Ikifika pale wilayani au mkoani, shughuli ni nyingi, umetokea Mwenge zimemegwa, umetokea kidogo siku ya ukimwi wamemega, elimu inakuwa chini.
Ah, wanamega.
Sasa serikali ya awamu ya tano chini ya Dr.
Mm.
Magufuli tumefanya uamuzi mwingine wa kihistoria. Hizi fedha hizi kila shule kwa idadi ya wanafunzi ilionao inapelekewa, shule zote zimefunguliwa akaunti kwa sasa.
Mm. Aha.
Kwa hiyo fedha inakwenda moja kwa moja kwa mwalimu mkuu wa shule.
Zinachukuliwa moja kwa moja benki. Ah, okay.
Kila mwezi anapokea fedha, anaziingiza kwenye matumizi ya kusaidia shule.
Sawa sawa.
Haya ni mageuzi makubwa sana tumeyafanya kwenye elimu. Of course tumeendelea na kuajiri walimu, ni kitu muhimu sana katika miaka hii mitatu.
Mhm.
Ajira ya walimu tumeajiri zaidi ya 6,000 na ni mchanganyiko, kuna walimu wa science, kuna walimu wa masomo ya lugha, lakini tumeajiri wataalam pia wa zile maabara.
Mhm. Mm.
Lakini pia mnakumbuka tumesambaza vitabu vingi sana vya elimu. Kwa mfano kwenye eneo la kwenye maabara kwa mfano serikali kwenye miaka mitatu imetumia bilioni 16. Sijui unanielewa vizuri.
Mm, sawa sawa.
Yaani huu ni uwekezaji ambao tunakwenda kuhakikisha kuna vikelekelo, sijui hamna wakati wetu tunasoma Bunsen burner.
Mm.
Sijui unanielewa, Bunsen burner hakuna, test tube hakuna.
Bunsen burner, test tube.
Sasa vitu vidogo vidogo kama hivyo katika awamu hii ya tano tumejaribu kuhakikisha kwamba tunaziondoa ondoa zisilete shida kwa Watanzania.
Sasa hivi. Mm.
Kwa hiyo tumepeleka vifaa vingi vya maabara, lakini kuna upande wa vitabu hivi vya ziada wanaita na upande wa vitabu vya kiada. Tumehakikisha kwa mfano kwenye shule nyingi za sekondari kwanza tumefanya ukaguzi, karibu 90% ya shule zote za nchi zimekaguliwa.
Aha.
Ubora. Kuna mjadala pia wa ubora wa elimu. Shule zimekaguliwa kuhakikisha huo ubora. Lakini tumepeleka magari, mnakumbuka hapa katikati Wizara ya Elimu ilisambaza magari kwa wakaguzi wale wa ubora waweze kufika vijijini. Lakini kuna wale wa maafisa elimu wa kata wamepewa pikipiki, jumla ya pikipiki 2894 zimesambazwa nchi nzima kwa maafisa elimu wale watendaji sio wa elimu wa kata wafike.
Mm.
Yani tusipeleke tu fedha Yani fedha zisiende tu za Magufuli kule, watu wakazichezea.
Mpaka sawa sawa.
Na ile alishaonya ni sumu. Kwa hiyo mtendaji wa kata naye afike.
Lazima akaangalie na yeye kule.
Akiona fedha aone inaingia kwenye matumizi. Labda la mwisho kwenye elimu, niseme elimu ya juu nako kulikuwa na changamoto kubwa sana ya mikopo. Ni mtakuwa mmepita pita huko vyuoni na nini, wakati fulani migomo, na huenda wengine hapa mlishaandamana mkiwa mnasoma. Tatizo lilikuwa simple tu. Na kama kuna mambo Mheshimiwa Magufuli wananchi wamuelewe ni uthubutu wake wa kutaka kero. Unajua kuna mambo makubwa sana ya nchi tunaweza tukahitaji muda kuyatatua, lakini kuna mambo ni madogo tu, ni kubadilisha tu mtazamo. Sasa kwenye elimu ya juu kwa mfano, wanafunzi walikuwa wanafika vyuoni, wanafika wanakaa kwenye mabweni, fedha hakuna. Hapo ndipo mgogoro ulipokuwa unaanza.
Ni kweli migomo ilikuwa mingi.
Kwanza boom liko wapi na nini. Sasa hivi kwa mfano tumegeuza, huo ni mtindo tu watu waliuzoea. Sasa hivi serikali inatoa fedha za wanafunzi licha ya kuziongeza kutoka bilioni kwa mfano 380 hivi mpaka bilioni 427. Licha ya kuiongeza, mageuzi mengine ni kwamba hizi fedha zinakwenda mapema kwenye vyuo. Yani kwa sasa, yes, na kwa sasa wanafunzi wanaikuta fedha.
Zinawafikia walengwa mapema kwa wakati.
Yani fedha ndio inawasubiri wanafunzi. Kwa mfano kwenye huu mwaka wa fedha sasa hivi nafikiri vyuo vingi vimefunguliwa. Sasa kwenye huu mwaka kwa mfano fedha za siku 60 za mwanzo za wanafunzi. Wanafunzi wameingia hii Novemba vyuoni, fedha zilikwenda vyuoni tangu mwezi wa 9. Zinasubiri wanafunzi.